Kwa majina yangu naitwa Martha Pasco, nimeokoka na mpenda Yesu. Natokea katika kanisa la TAG Bukaga chini ya mchungaji Flora Mabesa. Bwana amenituma nije niseme nanyi maneno haya. Somo letu la leo linasema umuhimu wa kumtumikia Mungu au kwa nini tunamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Petro, tunaona kuwa Mungu ametuita ili tumtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametukomboa kutoka kwenye dhambi ili tuje tuifanye kazi yake. Lazima tuzitumie karama tulizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe umepewa karama ya uimbaji, itumie ipasavyo, itumikie sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepewa karama ya kuhubiri, yaani umepewa karama yoyote ile, ifanye kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutumie karama na nguvu tulizopewa, kwa sababu Mungu ametukomboa ili tumtumikie yeye. Umepewa karama ya uimbaji, lakini umepewa hiyo karama sio ukaimbe bongo flava. Bwana Yesu asifiwe. Hujapewa hiyo karama ya uimbaji ili ukaichezee huko wala ukaifanyie vitu visivyo na maana, bali umepewa hiyo karama ili ufanye kazi ya Bwana, ili umtumikie yeye. Bwana Yesu asifiwe. Karama hizo tulizopewa, tumepewa na Mungu ili kumtumikia yeye. Tumepewa hizo karama kwa ajili ya kuifanya kazi yake. Umepewa hiyo karama kwa ajili ya kwenda kuwakomboa wengine walio katika dhambi, ukawape neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wana hamu sana ya kumtumikia Bwana, wanatamani sana walipate neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile Jumamosi, ile ilikuwa ni Ijumaa ndio tulienda kushuhudia sisi watoto, kwa sababu tulikuwa tuna makambi hapa. Tulipoenda kushuhudia, tukakutana, tukafika kwenye ile nyumba, huyo mama akatukaribisha akasema tuingie ndani. Bwana Yesu asifiwe. Akashukuru akasema ni neema sisi watoto tumefika pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wengine wana kiu na njaa ya neno la Mungu. Sisi kama watumishi na sisi kama kanisa tunapaswa tuwafikie wale watu na tuwape neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ni baraka sana nyewe watoto mmekuja kwangu, naomba muingie ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kama nyewe watoto mmekuja humu ndani kwangu, mmeingia, naamini kuna vitu vitafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukasome katika Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 58. Korinto inatuambia kuwa tujitoe kwa ajili ya kwenda kuifanya kazi ya Bwana. Tuitoe miili yetu ili twende tukaifanye kazi ya Bwana. Tuwe na mzigo wa kuifanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sio kaifanya kazi ya Bwana ukijisikia leo nikawashuhudie, mara leo nifanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa tujitoe kuifanya kazi ya Bwana, tuitoe miili yetu ili tukamtumikie Bwana. Tunapaswa kujiachilia kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ametutoa katika dhambi ili tuje tumtumikie yeye. Hatujaja hapa kupokea mafanikio. Wengine wanakimbilia miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Wanashindwa kuifanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa vizuri. Wewe kama mshirika, wewe kama muumini, umekombolewa kwa kusudi la kuifanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanadhani wokovu tumekombolewa ili kuja kuburudika, ili kuja kupata maisha mazuri, ili kunufaika na wokovu. Hapana, tumepewa kukombolewa kwa ajili ya kumtumikia yeye aliyetukomboa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hatupo sisi hapa kwa ajili yetu, sio kama tumekuja tu tumeamua kukutanika pamoja. Hapana, tupo hapa kwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tupo hapa kwa kusudi la kuifanya kazi yake. Kanisa tulipanga ifikapo miaka 1000, ifikapo miaka 20 au 30 Tuwe na waumini 1,000. Bwana Yesu asifiwe. Tulipanga hivyo kanisa, si ndio? Tukasema miaka 20 ijayo au 30, miaka 10 tuwe na waumini au washirika 1,000. Lakini sasa imeshapita miaka 5. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatujafanya chochote, tumezembea sana, tumekaa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anachukia tu tunapokaa hivyo, tunamkasirisha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 5 imepita sasa, imebaki miaka 5, hakuna tulichokifanya, hakuna chochote tulichokifanya. Tumekaa tu tunasubiria eti miujiza. Hapana, twende tukaifanye kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekombolewa kwa kusudi la kumtumikia yeye. Wewe umekombolewa kwa kusudi la kuifanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sio umekuja tu kukaa kaa hapa, umekuja kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wajibu wetu sisi watoto, ni wajibu wetu sisi wazazi, ni wajibu wetu sisi vijana, twende tukaihubiri injili ya Bwana. Ni wajibu wako wewe, si ulazimishwe. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa, huo ni wajibu. Bwana Yesu asifiwe. Kama uelewe maana ya wajibu, yani ni kama vile ni kitu ambacho unapaswa kukitekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wewe wajibu wako ni kulea watoto wako, si ndio? Wajibu wako wewe ni kumtumikia Mungu. Haleluya kwa Mungu. Na pia wajibu wako ni kwenda kumhubiri Kristo. Usione aibu kwa sababu umekombolewa ili kwenda kuifanya kazi ya Bwana, watu wa Mungu. Sisi watoto, sisi vijana, sisi wazazi tunapaswa twende tukaihubiri injili ya Bwana, tusione haya. Neno la Mungu linasema kuwa ukinionea haya na mimi nitakuonea haya hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ukimwonea sasa haya